Leo katika Shajara tunayo kuangalia kuelekea Mei Mosi ambayo ni kesho, itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, itakuwa ni siku ya wafanyakazi duniani, sikukuu ya wafanyakazi duniani ambayo ni kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya mwaka 1886 ambayo yalitokea katika viwanja vya huko Marekani. Tutagusia kidogo pia kuhusiana na historia ya siku hii, lakini siku hii Tanzania hujulikana kama siku ya wafanyakazi, yaani Mei Mosi, na inasherehekea kila mwaka tarehe 1 ya mwezi wa 5, na sherehe hufanywa kitaifa na huwakutanisha pia wafanyakazi wa sekta mbalimbali, binafsi pamoja na umma, na mwaka huu ikiwa inafanyika kule Mwanza. Tutaliangalia hilo kwa kina, na hapa tayari tunaye Elbramak Joel, katibu msaidizi sekta ya viwanda kutoka TUICO, ambayo ni chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma pamoja na ushauri. Lakini tutaungana pia na mwenzetu Innocent Alois kutoka kule Mwanza, atazungumza na katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, Said Wamba, kufahamu kuhusiana na maandalizi. Karibu sana Joel.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kesho ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Nilijaribu pia kugusia historia hii ikiwa imetokea kule Marekani. Unaweza ukatupitisha kwa ufupi ilikuwaje kuwepo kwa Mei Mosi ama siku ya wafanyakazi?
Baada ya mapinduzi ya viwanda Ulaya, mapinduzi yale yalipelekea kuwa na matabaka ya matajiri na wafanyakazi. Na ili wale wenye mitaji wapate faida walikuwa wanabidi kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa ukiangalia ni sehemu tu ya rasilimali watu ndio unaweza ukapunguza. Kwa hiyo wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi kwa masaa mengi, ujira ukiwa mdogo. Historia inaonyesha walikuwa wanafanya kazi mpaka masaa 20 kwa siku na siku 7 za wiki. Kwa hiyo lilianza vuguvugu miaka 1880, wafanyakazi wakipambania kupunguzwa kwa saa za kazi. Kwa hiyo nchi mbalimbali zilikuwa na hizo struggles, lakini kwa Marekani mwaka 1880 mpaka 1860 mpaka 80 ndio zilianza hizo vuguvugu za saa za kazi kuwa saa 8 za kazi. Sasa kama ulivyogusia mwanzoni, siku ya Mei Mosi ilikuja kutangazwa rasmi mwaka 1889 kuwa ndio itakuwa siku ya wafanyakazi duniani, kukumbuka maandamano makubwa yaliyofanyika Chicago 1886 siku ya tarehe 1 Mei, ambapo wafanyakazi waliandamana kutoka sehemu karibia 13,000 za kazi wakiwa wanapinga saa za kazi kuwa kubwa kama zilivyokuwa hapo awali. Na kama ulivyosema, ilitokea mapigano, watu wengi waliuawa, watoto pia walikuwa wanapinga kazi za child labor, waliuawa. Kwa hiyo katika kukumbuka struggle hizo zilizofanywa na wenzetu kipindi hicho, siku hii imeendelea kukumbukwa, tukiisherekea kama ni siku ya wafanyakazi, kutambua mchango wa wale waliojitoa maisha yao. Mpaka sasa tuna saa 8 za kazi duniani kote, lakini pia ni wakati wa kureflect kwa mwaka mzima kama wafanyakazi, nini tumefanya, nini tumeachieve, ni maeneo yapi ya kuimprove. Lakini pia kwa waajiri nao ni sehemu ya kureflect nini wanatakiwa kufanya kwa ajili ya wafanyakazi, kwa sababu ni social partners, wote tunategemeana. Kwa hiyo msingi mkubwa wa Mei Mosi umejijenga katika historia kwa kifupi hivi.
Kesho kauli mbiu mnasema maslahi bora, mishahara juu, kazi endelee, kwa maadhimisho ya kesho. Wewe uko TUICO na pengine kitu gani ambacho unakitarajia kutoka serikalini kesho kwa upande wa maslahi pamoja na mishahara? Kitu gani ambacho wewe unakisubiri kwa hamu?
Kizingatia pia hata ile hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan aligusia kuhusiana na swala la upandishwaji vyeo pamoja na mishahara.
Kwa kipindi kidogo, mara ya mwisho mishahara kwa hasa watumishi wa umma ilikuwa 2013. Kujawahi kuwa na ongezeko la mishahara, na wafanyakazi wote walifunga mikanda ili tufanye yale mambo ambayo yalikuwa ni kipaumbele kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tegemeo kubwa la wafanyakazi kwa sasa ni kupata ahueni kidogo kwenye suala hilo, lakini tunajua hali linahitaji pia maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kama sio tamko rasmi ya namna gani itakuwa, lakini pia ni kupewa nini kitafanyika labda katika mwaka wa fedha unakuja kuanza. Hiyo ni kwa sekta ya umma. Lakini kwa sekta binafsi Yenyewe mishahara inatofautiana. Serikali inachofanya kupitia sheria za kazi inaweka kima cha chini, na bodi ile ya mishahara haijakaa kwa kipindi kirefu. Utaona GN ya mwisho ilikuwa mwaka 2003 ambapo mishahara viwandani ni 100,000 na gharama za maisha zimepanda sana. Kwa hiyo tunaamini pia kutakuwa kuna tamko kwamba bodi hii kupitia serikali itakutana lini kwa ajili ya kufanya review ya mishahara katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ni wafanyakazi tuna mategemeo makubwa na vyama vya wafanyakazi pia kwamba tutapata kusikia nini kitakwenda kufanyika katika mwaka wa fedha unaokuja na ahueni ya kupandishwa mishahara, lakini pia madaraja, kwa sababu hivi vitu viwili vinaenda pamoja.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wafanyakazi ikiwemo ukosefu wa ajira, lakini lipo pia hilo umeligusia swala la mishahara, lakini pia inafanana na kusema vipato duni. Unadhani kitu gani ambacho kinaweza kufanyika pengine ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wafanyakazi?
Sehemu za kazi zinatofautiana in terms of uwezo, aina ya biashara. Sheria yetu imetoa nafasi kwa wafanyakazi kupitia vyama vyao vya wafanyakazi kukaa na waajiri na kufanya majadiliano ya pamoja ya namna ya kuimprove. Sheria yenyewe imeweka minimum standards, viwango vya chini vile vya ajira. Sasa kuvipandisha, sheria imetoa kwa vyama vya wafanyakazi na waajiri kukaa na kujadiliana. Kwa hiyo majadiliano ya pamoja ambayo yanaleta mikataba ya hali bora ni moja ya eneo muhimu sana ambalo changamoto za wafanyakazi zinaweza kutatuliwa. Na kama chama TUICO tumeendelea kufanya hivyo katika viwanda mbalimbali ambavyo tuna wanachama, tumekuwa tukijadiliana na waajiri, pamoja na hali kwamba ilikuwa ngumu, lakini baadhi ya maeneo walipata ongezeko la mishahara, posho mbalimbali zinazoendana na ajira zao. Kwa hiyo mikataba ya hali bora ni eneo moja muhimu sana ambalo linaweza likaondoa changamoto za wafanyakazi mahali pa kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ofisi ya kamishna wa kazi, kwa sababu wao ndio wanaosimamia utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo kwa yale ambayo yapo kwenye sheria lakini hayafanyiki, ofisi ile ya kamishna wa kazi inaweza ikazitatua changamoto hizo.
Wafanyakazi tunasubiri kwa hamu sana kesho serikali iseme chochote kuhusiana na masuala ya, japo tumeona dalili kwamba kuna uwezekano wa hayo mambo kutazamwa. Mbali na masuala ya mishahara ambayo tunatazamia kesho serikali itatoa kauli nyingine tena ya matumaini kwa siku ya kesho. Kuna masuala ya usalama mahala pa kazi, kuna watu wanaumia kazini, wengine wanafariki wakiwa kazini. Masuala ya fidia ni kitu gani ambacho kesho unatamani serikali ikiseme ama itoe mwongozo kuhusiana na haya masuala ya usalama mahala pa kazi na fidia pale mtu ambapo anapata madhara akiwa kazini?
Sherehe za Mei Mosi zinahitimishwa kesho. Lakini kabla ya kuhitimisha kumekuwa na shughuli zile pre-activities. Na mojawapo ilikuwa ni kongamano na maonyesho ya afya na usalama kazini ambayo yalihitimishwa siku ya jana. Na katika speech ambazo zilitolewa pia na viongozi waandamizi wa serikali waliahidi kuendelea kuboresha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, lakini pia na OSHA ambao ndio wanadili na afya na usalama kazini, kuhakikisha hali zote za ambao zinaweza zikaleta madhara kazini ziweze kuwekewa mifumo ambayo inaendana pia na uhalisia. Kulikuwa kuna janga la corona ambalo hakuna aliyelitegemea, na mahala pa kazi sehemu nyingi walikuwa wana adopt njia tofauti tofauti, lakini ahadi iliyotolewa na Wizara ya Kazi pamoja na hizi taasisi mbili ni kuendelea kuboresha namna ya kusimamia sheria hizi na waajiri wa comply na yale ambayo yameelezwa kwa kukinga wafanyakazi hasa afya zao. Maana tunatumia muda mwingi sana tunapokuwa kazini kuliko sehemu zingine zozote. Kwa hiyo hilo pia tunategemea linaweza likatolewa maelezo zaidi na namna ambayo itaboreshwa.
Asante sana Elibramak, na kama pia tulivyokujuza ikiwa ni kuelekea Mei Mosi ambayo itakuwa ni kesho, tulikujuza pia tutaungana na mwenzetu Innocent Alois kutoka kule Mwanza ambaye yeye atazungumza na Said Wamba, katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, kuweza kufahamu maandalizi yamefikia wapi ikiwa basi maadhimisho haya ya kitaifa yanafanyika kule Mwanza. Innocent Alois, kama unanipata kutoka kule Mwanza, karibu sana.
Innocent, habari za wakati huu huko ulipo, na karibu pia uendelee kutujuza kwa upande wa huko Mwanza.
Edwin Mselemo moja kwa moja kutoka Convention Center Jakaya Kikwete
Naam, naona tunapata changamoto ya sauti lakini tutarejea kwake Innocent.
pamoja skrini zake hapa.
Sijui kama bado ananipata lakini tutarejea kwake kuweza kufahamu mengi kuhusiana na maandalizi yanayoendelea kule Mwanza, ikiwa ndio maadhimisho haya yatafanyika kitaifa. Na tumekujuza pia atazungumza na Said Wamba ambaye ni katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA kuhusiana na maandalizi yamefikia wapi ikiwa mwaka huu maadhimisho yanafanyika huko Mwanza. Lakini hapa studioni tunaye Eli Bramak Joel ambaye yeye ni katibu msaidizi sekta ya viwanda kutoka TUICO, tukiwa tunagusia masuala kadhaa pia kuhusiana na siku hii. Innocent, habari za wakati huu na karibu pia uendelee.
Naam, asante sana, asante sana Hilda. Nilikuwa nasema tu kwamba hali ya hewa ya Mwanza kwa siku hii ya leo ambapo tunauaga mwezi wa 4 na kukaribisha mwezi mpya, hali ya hewa ni salama kabisa, na kama unavyofahamu heka heka zilizopo hivi sasa katika jiji la Mwanza ni maandalizi ya sherehe za Mei Mosi ambazo kitaifa zinafanyika hapa katika jiji hili la Mwanza. Na kama ulivyoweza kutambulisha hapo awali, nipo na katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi hapa nchini Tanzania TUCTA, Saidi Wanga, na kubwa ni kutufahamisha tu namna ambavyo maandalizi yanaendelea hivi sasa. Mzee wangu, heshima yako kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
Labda kwanza ni kusahihishe jina langu ni Saidi Wamba.
Wamba.
Ni Wamba. Ya, nashukuru sana Azam TV kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya sherehe zetu za Mei Mosi ambazo kitaifa zinafanyikia katika jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza. Kusema kweli maandalizi yamefikia hatua ya juu kabisa, hatua ya juu nadhani kwa 80% mpaka 90% maandalizi yamekamilika, na tunatazamia kusema kweli kuwa na sherehe au maadhimisho makubwa, na haya yatampa nafasi rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan kuzungumza na wafanyakazi wa nchi yetu na Watanzania wote kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na vitu vingi na shamra shamra nyingi. Tutakuwa kama unavyojua maadhimisho haya yanaambatana na wafanyakazi kuandamana na vifaa vyao vya kazi, magari na zana mbalimbali za kazi, wakionyesha jinsi wanavyofanya kazi na kadhalika na kadhalika. Lakini kutakuwa na vikundi vya ngoma, vikundi na kwaya na maigizo mbalimbali katika kufanikisha sherehe zenyewe. Lakini pia tuna bendi yetu ya Msondo Ngoma ambayo kama unavyojua ni bendi ya wafanyakazi, nayo itakuwepo hapa katika sherehe hizi. Kwa hivyo kusema kweli na wananchi, na kama unavyoona sasa hivi magari ndio unayaona hayo yanatembea katika jiji la Mwanza kutangaza watu wajitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kumpa nafasi rais wetu, kumpa moyo na kufanya kila iliwezekanalo aone kwamba Watanzania wako pamoja naye baada ya kumpoteza hayati John Pombe Magufuli.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ni maandalizi yetu yamefikia hatua nzuri sana.
Naam. Tunafahamu hii ni mara ya pili kufanyika maadhimisho haya katika jiji la Mwanza, na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2015. Tunafahamu hapa katikati wafanyakazi wamekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo walikuwa wakiyatarajia kutoka serikalini. Safari hii lugha yenu wafanyakazi hasa katika serikali hii ya awamu ya sita yapoje? Mnatarajia nini hasa?
Lugha yetu ni ile ile. Sisi kama chama cha wafanyakazi, shirikisho la vyama vya wafanyakazi, lugha yetu kwanza ni maslahi bora na mishahara juu kwa wanachama wetu ambao ni wafanyakazi wa nchi yetu.
Na kama utakumbuka kwa nchi yetu mishahara kwa mara ya mwisho ilipandishwa, kima cha chini cha mishahara kisheria kwa mara ya mwisho kilipandishwa mwaka 2013. Na tangu hapo hakujatokea tena mabadiliko ya mishahara, wakati sheria zetu za ajira zinasema mabadiliko ya mishahara ama mishahara itakuwa inatazamwa upya kila baada ya miaka 3. Hatujaweza kufanya hivyo. Unaweza kuona toka 2013 mpaka leo ni miaka 8. Kwa hiyo ni muda mrefu sana na tumevumilia. Tumekuwa tukimsikia rais akielezea masuala haya marehemu, kwamba kwa nini hataongeza mishahara, tusubiri tusubiri. Lakini wakati tunasubiri mambo yanabadilika huku, wafanyakazi wanazidi kupata matatizo. Kwa hiyo tunadhani muda umefika sasa wa serikali kuchukua nafasi yake kama serikali kuangalia upya mishahara ya wafanyakazi na maslahi mengine ambayo yamesimama kwa muda mrefu sana. Kwa mfano kwa upande wa watumishi wa umma, masuala kama ya promotions haya na kadhalika hayaendelei kwa muda mrefu sasa, yamekuwa yamesimama. Lakini pia watumishi wa umma pia wanadai serikali. Sasa unaweza kuona mfanyakazi kuidai serikali. Serikali ni chombo kikubwa sana na chenye fedha, lakini kinadaiwa na mfanyakazi. Kwa hiyo
Bila shaka tunatarajia majibu tutayapata hapo kesho, na labda tu tukumbushe kauli mbiu ya siku hiyo ya kesho, lakini ugeni utakuwaje? Ni ukiacha Mheshimiwa Rais, pengine kuna wageni gani waandamizi wengine watakuwepo?
tumemwalika Mheshimiwa Rais, lakini kusema kweli tumeialika serikali yake yote iwe hapa. Makamu wake tumemwalika, waziri mkuu tumemwalika, mawaziri tumewalika, manaibu mawaziri tumewalika, viongozi wa vyama vya siasa tumewalika, na kusema kweli tumealika watu wengi sana. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba sherehe hizi zitahudhuriwa na viongozi karibu wote wa serikali, na pengine tutapata nafasi nzuri ya kujadiliana mambo mengi ambayo kusema kweli yamekuwa yakitatiza wafanyakazi kwa muda mrefu sana.
Na tumesikia jana Waziri Jenista Mhagama akisema maadhimisho haya yatatumika kama tathmini kwa kuona waajiri na hasa kuona waajiri wanakubali kuwa na vyama vya wafanyakazi. Kwani hebu tupitishe, kuna changamoto yoyote huko?
Tumekuwa na changamoto hizo kwa muda mrefu sana, na hasa zaidi hata wa ndani, lakini hasa zaidi kwa wawekezaji kutoka nje ambao kusema kweli wakati mwingine bila sababu za msingi wanawakatalia wafanyakazi kuanzisha vyama vya wafanyakazi katika maeneo yao ya kazi. Nadhani ni kwa sababu wanajua wakiwaruhusu kufanya hivyo pengine watapambana nao katika kudai haki zao. Kwa hivyo jambo hili kwanza ni kinyume cha sheria za nchi yetu, kwa sababu sheria za nchi yetu zinaruhusu kuanzishwa kwa vyama vya wafanyakazi. Wako huru kuanzisha vyama vyao mahali pa kazi bila kizuizi chochote. Kwa hiyo hawa kwanza wanakwenda kinyume cha sheria za nchi yetu, na tamko la waziri hili limekuja wakati mwafaka sana, na pengine naweza kusema hata limechelewa kuja. Ingawaje nakumbuka kuna nyakati nyingi sana waziri amekuwa akitamka haya na kadhalika, lakini haya ni mambo ambayo tunapaswa kuendelea kuyakemea wakati wote, sio kukemea na kungojea, kukemea na kungojea. Tunapaswa kuyakemea wakati wote kama wimbo, ili watu waelewe kwamba Watanzania wako huru na wafanyakazi wa Tanzania wako huru, hawapaswi kunyanyaswa, kuteswa na kuhangaishwa, lakini pia wanapaswa kuwa huru kuanzisha vyama vyao ili waweze kutetea haki zao na maslahi yao kwa mujibu wa sheria.
Naambiwa muda wetu kidogo unakimbia, labda tu tukumbushe kauli mbiu hasa ya mwaka huu na maana yake.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Maslahi bora na mishahara juu, kazi iendelee. Maana yake ndio hii niliyoeleza mwanzo kwamba tumengojea kwa muda mrefu. Maslahi hayabadilika, mishahara haijabadilika. Sasa tunaitaka serikali itazame hilo jambo ili hiyo kazi tunayotaka iendelee, basi lazima itanguliwe na maslahi bora na kuwa na motisha fulani ambayo ita motivate wafanyakazi kuweza kufanya kazi zao vizuri. Na hayo ndio maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee.
Nikushukuru sana mzee wangu Saidi Wamba, katibu mkuu wa shirikisho la wafanyakazi Tanzania TUCTA.
Na labda tu hayo ndiyo ambayo tumeweza kuyasikia kuelekea katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu wa 2021 ambayo kitaifa yanafanyika hapa jijini Mwanza. Lakini in advance tu Hilda, labda nikufahamishe kwamba tunapouaga mwezi huu wa April na kukaribisha mwezi wa Mei, naanza kupokea zawadi kuelekea katika sherehe hizi za Mei Mosi nikiwa kama mzaliwa wa siku ya kwanza ya Mei Mosi. Karibu sana. Nirejeshe kipaza sauti kwenu studio, tuendelee na matangazo yetu.
Haya bwana.
Asante sana Innocent Alois, heri ya siku ya kuzaliwa kwako in advance. Basi naona amejitangulizia.
Mimi nitamtakia kesho bwana.
Mimi nimemtakia tayari, lakini anapokea zawadi.
Anza kupokea zawadi. Nafikiri namba yake ya nani ya muamala ni ile ile.
Tukiwa tunamalizia pia hapa studio, Elbramak, labda kwa uchache utueleze kuelekea siku ya kesho, ujumbe ama maneno yako pia, unaweza ukazungumza nini?
Kwa uchache.
Yeah. Nguvu ya wafanyakazi ni umoja na mshikamano. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wafanyakazi wote Tanzania, tuungane pamoja, tujiunge na vyama vya wafanyakazi hasa ambao wako kwenye sekta ya viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri, wajiunge na TUICO. Na taarifa wanaweza wakazipata kwenye mitandao yetu. Tunayo website www.tuico.or.tz, lakini pia tuna peji zetu kwenye Instagram TUICO Union, Twitter TUICO Union na Facebook pia TUICO Union. Kule utapata mawasiliano ya namna ya kutupata, lakini head office zetu ziko mtaa wa Sharif Shamba, Ilala, TUICO Street. Ukifika pale utapata kufahamu manufaa ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi, lakini pia kesho tukutane watu wa Dar es Salaam pale uwanja wa Uhuru, tutakuwa tukiadhimisha, tukiwaunga mkono wenzetu kule Mwanza, na hii iko nchi nzima, katika kila mkoa hizi sherehe zimeandaliwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana pia Azam kuweza kushirikiana na wafanyakazi wote.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana Elibramak Joel ambaye ni katibu msaidizi sekta ya viwanda kutoka TUICO, lakini tuliungana na mwenzetu kutoka kule Mwanza Innocent Alois akizungumza na Said Wamba, katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi kutoka TUCTA. Naitwa Hilda, niko na mwenzangu Goodluck, bado tuko nawe katika Morning Trumpet.